Tumemjibu vizuri, tunakamilisha ulizo. Takbir.
Takbir! Takbir!
Sasa unajua ndugu yetu anafikiria kwamba sisi tutababisha. Sisi tunajibu sawasawa na andiko na sawasawa na ulizo. Kwa hiyo tumemalizia kwa kumhakikishia sasa 12:47 Yohana.
Yohana
Tumemaliza 12:47.
12:47 Yohana inasema, na mtu akiyasikia maneno yangu mimi Yesu
Inasemaje? Mtu akisikia maneno yangu mimi Yesu, mimi Yesu si hukumu.
simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, Yesu anasema yeye hawezi fanya nini?
Kuhukumu.
Ina maana mwenye kuhukumu ni nani?
Mungu.
Ikiwa Yesu hahukumu, ina maana yeye sio nani?
Mungu.
Atahukumu aje na hajui siku ya kiyama? Waliuliza Yesu, siku ya kiyama itakuwa lini? Akasema, wala mimi sijui, wala mimi sijui.
We
13:32 Marko 13:32.
Mariko, Yesu, tuonyeshe uungu wako basi.
Yesu, ndugu yangu, alitoa aya ya Qur'ani ambako Nabii Muhammad alisema mimi ambayo tutafanyiwa sijui, kwa kuwa mwenye kujua yote ni Mwenyezi Mungu. Soma pale.
Yesu, ikiwa wewe ni Mungu tuambie siku ya mwisho.
Yesu atuambie siku ya mwisho, kwa sababu Mungu anajua siku ya mwisho.
Walakini Yesu akajibu, walakini habari ya siku ile, na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni na mwana na mwana na mwana, isipokuwa Mungu mmoja wa pekee.
Habari ya siku ile ya mwisho na ile saa hakuna mwenye kuijua, malaika hawaijui, wala mimi, wala mimi, wala mimi, Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Takbir!
Takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapana, hiyo salamu ni ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunafaidika dakika tatu kwa ndugu zetu wanatuachia kama vile walivyosema, na mimi kama kawaida yangu kusema ngambu yote mbili wanaenda kutufafanulia ufafanuo uliofafanukiwa kwa wafafanuzi waliofafanuliwa ufafanuo ili mfafanukiwe. Waganda wanasema tuze wano kubanyonyora munyonyoke ebinyonyoro ebyanyonyorwa n'abanyonyozi ebinyonyoka ebinyonyofu ebinyonyoko.
Takbir! Takbir!
Kwa hiyo pana matangazo mbili napata hapa katika uongozi. Tangazo ya kwanza wanawaambia makanda ya video ya jana na ya juzi yote inakuwa tayari, wako wanatembeza wanauzisha. Mwenye ana nia ya kufata hii miazara katika kanda ya video na kasete ziko zinazunguka. Hiyo ni tangazo ya kwanza. Tangazo ya pili, uongozi wa Kiislamu. Uongozi wa Kiislamu wananisukumia barua hapa, wanasema pana watu wanafurahi na hii mkutano, wanaona vizuri, wanataka kuwa Waislamu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Na
Takbir! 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 Allahumma salli ala Muhammad.
Hii ni sheria ya Kiislamu. Hii ni sheria ya Kiislamu. Na kama wale watu wako hapa, hii kama mtu anataka kuingia dini, hii inakuwa sheria ya Kiislamu, ni amri, haupashe kumchelewesha. Hiyo ni sheria katika dini ya Kiislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Na kama wale watu wako hapa kwa kweli wanataka kuwa Waislamu bila woga, bila haya, bila kuogopa, tunawakaribisha hapa.
Karibu. Takbir! Takbir! Takbir!
Kama wale watu wanataka kuwa Waislamu, ukiwa mama, ukiwa kaka, ukiwa baba, Ukiwa dada, tunawakaribisha hapa waende wawe Waislamu. Kama piko mwingine ni wale walituma tangazo yao. Kama piko mwingine anaona anataka kuwa Muislamu, kwa dakika kidogo, kwa dakika kidogo tunamuleta awe Muislamu.
Allez à votre place.
Nataka wapande wasifikiri kama tumepanga, sio uongo. Awe pale isije kuonekana kama
Hiyo ni huyo yeyote, hiyo ni tangazo. Na katika amri ya Kiislamu lazima mtu anaenda kuwa Muislamu.
Takbir! Takbir! Wanakaribisha wote.
Na kama piko mwingine, ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, ukiwa dada, ukiwa mama, unataka kuwa Muislamu,
Wanakaribisha. Takbir! Takbir!
ukiwa dada, ukiwa kaka, unaona unataka kuwa Muislamu, tunawakaribisha wote.
Ehe. Takbir!
Wamama walete mitandio, wamama walete mitandio, wababa walete makofia. Watu wanaenda kuingia dini ya Kiislamu. Hiyo ni wakati nzuri sana. Yeyote anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha hapa. Hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yeyote anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha hapa.
Takbir! Takbir!
Yeyote anataka kuwa Muislamu, hii ni wakati ya kuingia dini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir! Ehe.
Leo ndio leo, leo ni siku ya furaha. Usisikie woga, usisikie haya. Hii ni wakati watu takbir. Hiyo takbira ivute volka. Takbir!
Allahu Akbar!
Kama piko mwingine anaona anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha hapa. Kuvaa kanzu kucha, kuvaa kanzu kucha, kuvaa kanzu kuvaa kofia kuvaa kofia, kuenda Maka, kwenda Maka, kuvaa kanzu, kusujudu.
Andiko, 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 ino.
Takbir!
Allahu Akbar!
Kama piko mwingine anaona anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha.
Rudia tena, kuvaa nini?
Hii ni wakati ya watu kuingia dini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Watu wa takbir! Takbir!
Allahu Akbar!
Hii ni wakati watu wanaenda kuingia dini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Takbir! Takbir!
Takbir!
Tuze kubanyonyora munyonyoke ebinyonyoro ebyanyonyorwa n'abanyonyozi abanyonyofu
Hey! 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 Takbir!
ebinyonyoko. Takbir!
Allahu Akbar!
Hii ni wakati watu wanaenda kuingia dini ya Mwenyezi Mungu. Watu tunapenda watu wanaenda kuingia dini ya Mwenyezi Mungu. Kama uko dada, Waislamu mulete makofia.
Sia.
Kama watu wana tunaomba pesa. Periode wewe mama yako ni Muislamu. No.
She, wape shahadu kwanza, pache wengine.
Shehe, shehe.
Kidole juu, kidole juu, kidole juu, kidole juu.
Hapana shehe. Shehe samani. Mapasta wanasema hivi.
Kidole juu, kidole ashhadu, mtie mkono juu.
Mapasta wanaweza danganya tu walikuwa Waislamu.
Hii ni wakati.